Ni pendo anipenda. Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, Mungu ni pendo anipenda. Oh, sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, apenda watu kweli. Mungu ni pendo, nipenda. Nalipotea, nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Osikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Oh, haleluya, apenda watu kweli. Mungu ni pendo, alipenda. Sababu hii namtumikia, namsifu, namsifu yeye siku zote. Osikilizeni furaha. Wanaotii Mungu atawasaidia, watakuwa wanasimama tena, lakini kwa wale wasio tayari kubadilika, umauti utawafika wakiwa kwenye dhambi, na mwisho wa siku maisha yao, mwisho wao utakuwa mbaya sana. Wewe uliyelisikia neno hili, kubali kubadilika. Yesu uko tayari kukubadilisha leo hii, ukiwa umenyenyekea kweli ndani yako na unatamani kubadilika, unatamani kuachana na hiyo dhambi, huipendi ile anakutumikisha, Mungu yuko tayari kukusaidia. Ila kama unaifurahia, umeikumbatia, huwezi kupata msaada wa Mungu. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kusema nami asubuhi ya leo, asubuhi ya leo. E Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, neno la uzima, umesema nami Bwana Yesu, nimejifunza namna ya kushinda dhambi. E Bwana Yesu, nimejifunza kwamba kukupokea wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu ni hatua mojawapo ya kushinda uovu. E Bwana Yesu, asubuhi ya leo ndani yangu mimi ni hekalu lako, wewe ni Imanueli, na kukaribisha Yesu ndani ya maisha yangu. Ninajua kabisa kwa maisha yangu ninayoyaishi nimefarakana na wewe Kristo yangu, maisha yangu hayajanyoka mbele zako. E Bwana Yesu, asubuhi ya leo niko tayari kubadilika, niko tayari kukurudia wewe. E Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea, naomba unirehemu kwa damu ya Yesu. Rehema zako e Bwana Yesu uziachilie juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu. Nimekukosea wewe peke yako e Bwana Yesu, nisamehe mimi, nisamehe mimi, nisamehe mimi, nitakase, unioshe kwa damu yako, kwa damu yako, kila dhambi ya asili inayonitesa ndani yangu, inayompa uhalali adui shetani wa kunitesa. E Bwana Yesu, wewe ndiye kiboko cha dhambi, wewe ndiye kiboko cha uovu. E Bwana Yesu, naomba asubuhi ya leo nizaliwe tena, nizaliwe upya, nizaliwe upya, nizaliwe upya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Utu wa kale, utu wa kale ninauvua, ninauvua, ninauvua utu wa zamani, utu wa kale, utu wa dhambi ninauvua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, umesema katika neno lako wote waliokupokea uliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. E Bwana.
Na kupokea leo, na kupokea leo, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Bwana Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa ninasimama tena, ninasimama tena kwa damu ya Yesu. Ewe dhambi unayenitumikisha, ninakuamuru kuanzia leo, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, roho ya dhambi, roho ya dhambi, kifungo cha uovu na kiapiza kwa jina la Yesu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. E Bwana Yesu, wewe umesema hata imekuwa mtu akiwa ndani yako amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. E Bwana Yesu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, uwe Imanueli, Mungu pamoja nami, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa roho ya dhambi haitanitesa, na ikataa leo, na ikataa leo, na ikataa leo. Hebu nenda mbele za Bwana. Kuna dhambi na kutesa, kuna dhambi na kuonea, kuna dhambi na kutumikisha. Nenda mbele za Bwana, mwambie Yesu akusaidie, mwambie Yesu akusaidie, mwambie Yesu akusaidie. Huwezi kuacha uongo, huwezi kuacha uzinzi usipomwalika Yesu, usipomwalika Yesu, usipohitaji msaada, mwalike Yesu akusaidie, mwalike Yesu akusaidie kwa jina la Yesu.